Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Serikali ya mkoa wa Tabora imelazimika kuifunga barabara ya Nyahua Tabora inayoelekea Itigi eneo la Kizengi wilayani Uyui. Kuanzia mida ya saa 1:30 asubuhi barabara hiyo ilijaa maji na kusababisha maji kupita juu ya madaraja mawili makubwa ambayo ni daraja la Mpumbuli na daraja la Kizengi kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali mkoani Tabora. Maafisa wa TANROADS walifika eneo la tukio wakiongozana na injinia Chacha na waliifunga barabara hiyo majira ya saa 3:30. Mafundi wa kampuni hiyo ya ujenzi wa barabara wakiongozwa na meneja wao Mr. Hu na msaidizi wake Mr. Zhu wameweka alama za kufungwa kwa barabara hiyo na pia kuweka walinzi kila daraja ili kuhakikisha alama hizo haziondolewi. Magari yote yametii na kuzungukia Singida yakitokea Tabora kuelekea Dodoma. Polisi pia wameongeza ulinzi. Mpaka sasa hakuna abiria wala magari yaliyokwama katika eneo hilo la barabara. Barabara hiyo inayotumiwa sana na magari yanayotoka Tabora kuelekea Dodoma, Morogoro, Pwani na Dar es Salaam imejaa maji kiasi hiki ambacho CG Online TV iliweza kupata picha hizi chache kama unavyoona katika madaraja haya mawili yanayotajwa.